Bwana, karibu hapa tuzungumze michezo na burudani, ndipo sehemu pekee ambako tunapoweza kuziangazia taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Leo ndio leo, hasemaye kesho ni muongo. Kumbuka ya kwamba ni siku tulivu kweli kweli, Jumanne pendwa. Mimi naizungumzia hapa ni tarehe 12 hii leo ya mwezi wa 9. Kumradhi, mwezi wa 8 bwana. Napeleka maisha nyuma bwana. Bwana John Mangia, uko poa?
Mangia bana.
Mangia, niweke sawa. John Mangia, uko poa lakini?
John Mangia. Yeah. Niko vizuri.
Uzima upo?
Uzima upo.
Hari bull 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 kweli kweli.
Iko vizuri sana. Ubao ubwela tu.
Ubaya?
Ubwela tu.
Bwana, Simba yenu mmeiona na mmeishuhudia bila shaka. Tuambie, kwenye hatua ya kombe la klabu bingwa barani Afrika msimu unaofuata wa 2025-26, kwa namna ambazo timu imekwenda kupangiwa nayo kutokea pale nchini Botswana, tutarajie kitu cha namna gani? Ama ndiyo yale yaliyojitokeza pale dhidi ya Jwaneng Galaxy katika ardhi ile kuwafunga goli 2 then kwa Mkapa mkaja kuitia aibu na husda hapa ambayo ilifanyika baada ya kupoteza kwa jumla ya mabao 3-1.
Ndugu mwandishi habari, Simba hatarudia tena kosa, sababu nakumbuka msimu wa nyuma huku Toto la Songo tukafungwa na Raja, tukatolewa na Johnny Galaxy. Haya matokeo wana Simba wengi sana wanapokea kwa masikitiko sana. Ulikuwa msiba ni mzito, lakini msimu wa jana yake akurudia kosa. Tukakutana pale Dynamo tukamtoa aggregate 2-2 hapa 1-1. Simba kapata magoli mengi kwa ugenini. Simba kaingia hatua makundi. Msimu huu tunaanza tena Botswana, tukakutana timu, hatudharau timu Simba. Timu ipo kwenye mashindano, ni timu iko vizuri, hatuwezi kuidharau. Simba ni bora na ule Botswana iko bora. Naamini ubora wa Simba tutafika mbali.
Unaamini?
Ubora wa Simba tutafika mbali.
Bora mnajiamini sana.
Simba siko bora bana shehe. Tutafika finali mwaka jana, finali juzi tu. Tutafika finali hata miezi mitatu haina, hata miezi mitano. Inaisha juzi mwezi wa 5 finali. Kwa bado Simba moto ule ule moto. Florent Ibenge anakuambia usiangalie Simba kwa ligi ya ndani. Kimataifa acheze kivingine, ligi acheze kivingine. Na mnukuu Florent Ibenge, kocha Azam, alisema Simba usiangalie kwa ligi ya ndani. Kimataifa Simba iko vizuri, ana mpira tofauti wa kimataifa. Ndio maana msimu tufika finali kwa shirikisho, wengi sana wanafeli, lakini Simba kafika finali. Yeah.
Bwana, ukiachana na Simba Sports Club, vipi umeona watani wako lakini?
Ninawaona wanasajili, wanemsajili kiungo, ana mwaka mmoja,
Kiungo
ana mwaka mzima hajacheza mpira.
Mohamed Doumbia, mali hiyo.
Yeah, ana mwaka ana mwaka mali ndio.
Ni mali lakini. Ni mali. Ni mali lakini mimi na wewe tunakubaliana hapa. Mohamed Doumbia ni mali.
Yeah, lakini ana mwaka goli hana.
Ana mwaka?
Hata goli moja hana. Ana mwaka. Bora ni ushauri ukibakia na Chama au Stefan Aziz Ki. Sasa wewe una Chama au una Stefan Aziz Ki? Aucho unakwenda kimataifa. She mbingu na ardhi, tema mate kule, tema mate pembeni.
Mzee wangu.
Mimi nakwambia Deriki, msimu huu utakuwa ni wa maajabu sana, tutaona mengi msimu huu.
Bwana, mmewashuhudia majirani zenu wamelipa majibu bwana. Badala ya nyinyi kufanya jambo dhidi ya Betway, wao wakaenda kufanya jambo dhidi ya SportPesa. Nyinyi kiasi cha shilingi B za pesa B 5 kwa mwaka, wao wameenda kutia B7 kwa undani ya mwaka mmoja, na mkataba wa miaka mitatu zaidi ya bilioni 21.3 Young Africans wanazivuna kutoka kwa SportPesa. Bwana, ofa imekubaliwa
Kwani Tarimba mwanachama timu gani?
Young Africans.
Na ana nafasi gani Young African?
Mimi sijui hapa.
Ni
Unataka kumgombanisha na watu sasa.
mjumbe baraza dhamini Young African. Kwa ule mkataba waitekenya wenyewe. Waitekenya wenyewe, mkataba waitekenya wenyewe. Si kweli waitekenya wenyewe.
Wewe bwana.
Kwani Simba sasa SportPesa. Tukaja Mbeti, sasa hivi tuko Betway. Asa kampuni ile ile. She, sio tofauti, washapotea.
Kwani nyinyi mlisaini mkataba na Mbeti kwa muda wa miaka mingapi?
SportPesa miaka 5.
Miaka 5 imemalizika.
Kavunja mbeti, kailipa ya ibakia miaka miwili.
Mbeti ndo amevunja.
Miaka mitatu nitumia, ibakia miaka miwili. Mkataba B 26.9. Kavunja mbeti kulingana matangazo hana, kafilisika. Kama una Sport Pesa. Sport Pesa iko Yanga Kenya tu, zamani ligi kuu ya Kenya. Uelewe. Everton katoka. Unaona Al City katoka. Sevilla katoka. Ghana yupo. Kenya wadhamini ligi kuu ya Kenya tu basi. Ghana yupo. Kwa maana yake kishapotea. Huu Betway iko Uingereza, iko West Ham, iko Aston Villa. Timu zaidi ya 10 Uingereza. Timu zaidi ya 10 upo.
Kwa hiyo mzigo upo.
Na akasema anaifuatilia Simba kipindi cha miaka 6 mfululizo, anaifuatilia Simba. Wakuja wenyewe mzungu sio ngozi zetu sisi kama Tarimba basi mongo mongo. Huyo ni mzungu sheka kutoka Ulaya. Wazungu wakosei. Wazungu wakutengenezea mtu wanakosa roho tu, kuiunda roho ya mtu. Mzungu wa kila kitu atuzidi, wako kwa muda, wako kwa timing. Kwa wazungu wakosei. Sasa wewe nenda rudi, mtoto mdogo ameanza form 4, form 6 ile ile Sport Pesa. Sport Pesa. Shehe, waache uongo kujitekenya wenyewe.
Eh?
Waache uongo, abadilike mdhamini.
Ah.
Yeye si kama anakurusha nyuma, juzi inga mkataba wa miaka 3. Haya. Haya ipo kwenye kampuni ya GSM. B3 kwa miaka 3, kwa mwaka mmoja bilioni 1. Waitekenya wenyewe. Hela toka naingia hapa. Haya, wanaingia mkataba wa GSM kili supply. Kusambaza vifaa na jezi. Miaka 5 bilioni 1. Maana kwa mwezi ni milioni, kwa mwezi ni milioni 17 kwa mwezi. Kwa mwaka milioni 200. Hasa unakwenda wapi? Mikataba hiyo ya kawaida sana, sio ya kuwekezaji, kuishusha brand yao, uelewe. Watoke huko, ije mfano wa Simba. Simba sikatoka. Sasa hivi Simba ngai usajili wa Simba. Ukigusa sehemu yote, wakigusa Simba unaikuta kuna rengi za CAF. Nafasi ya 5. Ndio maana kuna kaja Mahema, kaja Kante. Unaona? Akaja Mohamed Jabiri. Kwa nini? Yeye anataka Simba. Sio Simba anamtaka mchezaji wao. Ukipiga hodi tu bana nakutaka. Anakuja kilaini. Hapo anampona Mahema jana kafunga goli la kwanza, katoa assist, kafunga yeye goli la pili katoa assist. Mahema bonge midfield kubwa sana. Wasimchukue poa poa msimu huu. Tutatafutana. Unatema mate kushoto kulia. Unaelia Mpanzu, una Mahema, una Chazi ya Ua, una Joshua Mutale, Pesa Mkwala, una Kiburi, kuna Kagoma, kuna Kante. Huku kuna Shomari Kapombe, golini kipa bora. Kwa nini Mungu asikupe furaha?
Eh bwana, mimi nataka tuligusie hili hapa na ikiwezekana niweke nukta tena hapo pia. Unasikia zinazoendelea kuhusiana na Clement Mzize?
Yeah.
Young Africans wameomba ya kwamba hawataki shobo na nyie mashabiki wa Simba, lakini pia vile vile uongozi wa Simba Sports Club akimgusia Ahmed Ally. Ya kwao waachie wao, mnajua walikotoka na Clement Mzize, mpaka leo hii nyinyi mnakuwa watu wa kuingilia.
Sisi hatuingilii. Sisi wana mchezo. Na Yanga Afrika anataka ianzishwe. Hoja kumuuza mchezaji wote ndio siri yao. Kaimu mkurugenzi mkuu wa BMT. Kaimu mkurugenzi mkuu wa BMT Ali Maite Mbele. Alishushwa pale airport, pale airport uwanja Nyerere wa zamani. Kashushwa pale tajika Sweden, wakakataa wazee wa Yanga. Kaja 2004, 2004, 2005, 20, 2004, 2005. Kashushwa nani airport pale uwanja Nyerere Tegete, kaenda Sweden karudishwa, kaperform vizuri tu. Kisa mechi ya Yanga na Simba, mechi hiyo Yanga kafunga goli 4-3. Kiungo Yanga kwa Chuji, kipa ni mzungu. Goli la 4 Simba yale ya Chesa Mkenya hapa na Mbagala. Uelewe, wakamrusha nani huyu Tegete. Sasa bana akaenda mara pili, nafasi ishaja. Ndo mte maskini Tegete. Alimaye kama sio elimu yake babake, kama sio elimu. Alimaye sasa maskini. Babake nikamsomesha Alimayai. Mtoto Tabora na mheshimu babake. Kwa Yanga waitekenya wenyewe. Wafahamu wote waitekenya wenyewe. Waje kumuuza mchezaji yote Yanga. Tangaa ianzishwe.
Mbingu na ardhi. Na kuuliza swali, tunaona Simba. Simba kauza wachezaji. Kauza Shani Rashidi nje Sweden, sasa hivi kachora Sweden, kamuza Elias Shindika, kamuza Dadi Mrwanda Norway, kamuza Papa Msako, kamuza Inonga. Unaona Emmanuel Okwi Tunisia, akamuza huyu Patrick Ocheni, Mbwana Isamata. Simba wakamuza huyu beki wetu ni mwingine Isomba Onana kauzwa. Nixon Ailali klabu kubwa kauzwa Chama Asimerekane. Na sasa hivi tunauza juzi Chema Fondo na tuko mbioni kumuuza nani? Christian Ateba. Mungu akupe nini Simba? Simba ni taasisi, ni chuo. Watu wanaangalia, hata unamzua mchezaji mpaka anazeeka. Tunakwenda wapi? Mwachie mchezaji, kuna maisha bila mpira. Kula analipa milioni 500, huku unamlipa 500,000, milioni 5 ya nini? Kuna maisha bana mpira. Kuna mchezaji Simba, mchezaji wa prison anaitwa Gerard Matias alipata ajali. Sasa hivi yuko uwanjani au hayuko uwanjani? Kwa nini? Kuna maisha bana football. Ekwa umwachie, sababu kipindi cha mpira ni kipindi kifupi sana, kifupi. Leo sasa uko vizuri, sasa unaumia tena. Ndio kama Gerard Matias. Sasa hivi ipo kitandani, wanayemsaidia wachezaji wenzake wa mpira wanacheza naye. Na wasida Yanga Afrika ni wawache mtoto katika maisha yake. Kuna maisha baada ya mpira. Wacha umimi. Wacha umimi. Na mchezaji hawajamkuza wao. Kibati Mzize kwa dereva boda boda. Akiwa Njombe Makambako, akafeli form 4, akajifunza udereva boda boda. Ndio kumbe kidogo anafani idi ya mpira. Ndio Yanga kamuona. Hajatokea Yanga B. Hajatokea Yanga B. Hapana, hajamkuza wao. Wao ndio wanambania kama ilivyobania Ngasa. Nikurudisha nyuma mwaka 97